Unayefuatilia vipindi hivi. Naitwa Prophet Jeremiah Emmanuel. Naitwa Prophet Jeremiah Emmanuel. Mungu akubariki sana unayefuatilia mafundisho haya. Ukawe na siku nzuri sana leo kwa kusikiliza mafundisho haya. Sasa kuna andiko leo nataka nikupe. Kuna andiko leo nataka ni share na wewe. Kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 15. Maandiko yanasema, msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake, au kumpenda Mungu hakumo ndani yake. Ndivyo maandiko yanavyosema, Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 15. Sasa maandiko yalikuwa yanasema msiipende dunia, na mtu akiipenda dunia, kumpenda Mungu hakumo ndani yake. Sasa nisikilize kwa makini sana. Maandiko ya Mungu yanakataza juu ya kitu kinaitwa michanganyo. Maandiko ya Mungu yanakataza juu ya kitu kinaitwa michanganyo. Michanganyo ni hatari. Na maandiko yanasema ni heri ukawa moto au baridi kuliko kuwa vuguvugu. Sasa leo tuna Wakristo wa aina wengi, tuna Wakristo aina mbalimbali. Aina kubwa ya Wakristo leo wako vuguvugu, unashindwa kuwajua wako baridi au moto. Ni hatari sana, hii ni hatari sana. Sasa leo tumekuwa na Wakristo ambao nguvu yao ya kumtafuta Mungu imekuwa ni ndogo sana. Nisikilize, kama wewe ni Mkristo unaenda kanisani kusali, na umeolewa na mume wa mtu, na unajua kabisa wewe ni Mkristo, umeolewa na mume wa mtu, na kuna mwanamke mwenzako analia kwa ajili ya wewe Mkristo umemchukua mume wake, na unaenda kanisani kusali na unaimba na kwaya, hiyo ni hatari kubwa sana. Wewe umeipenda dunia, kumpenda Mungu hakuko ndani yako. Kwa hiyo tarajia Mungu hayuko na wewe. Hata kama ungefanya vipi, bado Mungu hayuko na wewe, mpaka umerekebisha kwanza lile swala ambalo umelifanya, mpaka umeachana kwanza na huyo mume wa mtu ambaye wewe unaishi naye kwa njia ya siri, na muda mwingine unaishi naye mpaka jamii inajua. Hiyo ni hatari. Na kama wewe ni Mkristo umeoa mwanamke tena wa mtu, ukamtoa mwanamke kwa mwenzako, wewe ukammiliki kinyume na sheria, hiyo ni hatari sana. Kama wewe ni Mkristo umeoa mwanamke na wakati huo tena una mke, mke wako analia kwa ajili ya wewe mwanaume ambaye umeoa mke mwingine, mke wako hana amani, umetumia nguvu na ubabe, tarajia hilo ni anguko. Mungu hawezi kukusikia kwa kile ambacho unakuwa unakifanya. Ni heri leo ukaamua kubadilika, ukaamua kuanza upya. Mungu anampenda yule mtu ambaye anaanza upya. Mungu anafurahi kuona mtu anasema naziacha dhambi, leo naanza upya. Na kama wewe ni Mkristo, leo tuna Wakristo wengi. Unamkuta Mkristo anaimba kwaya, unamkuta Mkristo ni kiongozi wa vijana, unamkuta Mkristo anapiga kinanda kanisani, lakini ukiangalia simu yake imejaa wanawake wa kila aina. Simu yake ina wanawake zaidi ya 50, na ukiangalia wote ni wapenzi wake. Yaani unakuta amefunikwa na roho ya uzinzi na uasherati. Hii ni hatari mpendwa. Ni bora usimwabudu Mungu kaa kimya kuliko kuwa vuguvugu. Leo hii tuna Wakristo ambao ni Wakristo lakini wanaenda kwa waganga wa kienyeji ili waweze kuishi. Hii ni hatari. Yaani leo tuna Wakristo Jumapili Bwana Yesu asifiwe, lakini Jumamosi yuko anachanjwa chale, Jumamosi yuko anazindika nyumba. Unamkuta nyumba imejaa ilizi, alafu na mwabudu Yesu wa aina gani? Wewe bado hujamjua Yesu unayemwabudu. Laiti ungeujua upendo wa Mungu, Ya kwamba Mungu anajitosheleza na nguvu, hahitaji msaada wa wachawi na waganga wa kienyeji. Usingevaa hirizi kiunoni. Leo hii tuna Wakristo wa ajabu sana, anaenda kanisani kusali lakini ana hirizi. Mtoto amevalishwa hirizi, mtoto kafungwa fungwa mambo ya ajabu. Ukimuuliza anasema hii ni kinga. Kinga ya nini? Yesu Kristo na damu yake iliyomwagika msalabani anajitosheleza kutenda kazi. Nimekuwa nikikutana na wamama wengi sana, unamkuta mtoto amefungwa kitu, amefungwa kama bangili, unamuuliza ya nini, anakwambia hiyo ni kinga ya mila yetu. Bado unamwabudu Yesu na unashika mila mpaka leo. We Mungu amekuweka pembeni, Mungu hayuko kwako. Sasa kuna watu wengi wanaenda makanisani lakini bado ni washirikina. Narudia tena, kuna watu wengi wanasali lakini bado ni wachawi. Hii ni hatari sana. Yaani kuna watu Jumapili wanasali, wanaimba kwaya hapo kanisani, lakini usiku wanaluka, usiku wanapaa angani, usiku ni marubani wa nguvu za giza. Hii ni hatari sana wapendwa. Kanisa la leo limechanganyikiwa. Kanisa la leo viongozi wa dini ndio wachawi. Kanisa la leo wazee wa kanisa ndio wachawi. Kanisa la leo waimba kwaya ndio wachawi. Kanisa la leo waalimu makanisani ni washirikina. Hii ni hatari. Tunamhitaji Mungu sana. Utakuta Mkristo ameokoka, ni Mkristo kabisa, lakini simu yake hata ukitafuta wimbo wa dini huukuti, ni nyimbo za Bongo Flava, ni nyimbo za Bongo Flava. Na mbaya zaidi, unakuta Mkristo amejiposti mtandaoni anatangaza nyimbo za Bongo Flava. Hii ni hatari kwa kanisa. Wewe tarajia Mungu alishakuacha siku nyingi, na shetani alipokuwa mjanja anakudanganya. Unaenda kanisani unaimba kwaya, lakini wakati huo una michepuko haujaiacha bado. Unaenda kanisani unaimba kwaya, na wakati huo upo kwenye matamasha ya mamiziki yasiyompendeza Bwana. Unajidanganya kwenda kanisani. We unaenda kanisani halafu una mke zaidi ya mmoja, na jamii inakutazama. Acha, yani you are wasting your time. Usijidanganye kwamba Mungu anakusikia. Usijidanganye ukajipa amani. Tengeneza kwanza. Tengeneza kwanza. Fukuza wanawake wote, baki na mwanamke mmoja ambaye utaweka naye agano. Acha uzinzi, acha uasherati. Kuna Wakristo leo wanakunywa pombe. Nakwambia hivi, wewe unayekunywa pombe na bado unasali, jehanamu inakusubiri. Hakuna kitu Mungu atazungumza na wewe mwisho wako ukishakuwa hivyo. Mimi nakutamkia leo ukawe na mwisho mzuri. Mungu ana mpango na wewe. Lakini ukiwa unayafanya yote hayo, maandiko ya Mungu anasema mtu anayetenda haya kumpenda Mungu hakumo ndani. Sasa kuna Wakristo wengi, Mungu amesema msiipende dunia. Dunia ni nini? Dunia ni mambo yote ambayo yanaenda kinyume na maandiko ya Mungu. Huwezi ukawa unaenda kanisani na unazini kila siku. Leo makanisa yamekuwa ni vitu, leo makanisa yamekuwa ni maeneo ya kutongozeana. Leo makanisa yamekuwa ni maeneo ya kutafuta wachumba. Leo makanisa yamekuwa ni maeneo ya vikoba. Leo makanisa yamekuwa ni maeneo ya kushindana. Umevaaje leo? Leo nina nguo mpya. Leo nina mpenzi wangu nikamtambulishe. Leo makanisa hayakemei dhambi. Leo makanisa hayafundishi kuacha dhambi, bali yanafundisha vitu vya ajabu visivyokuwa na msaada. Kuna hatari. Kuna hatari kubwa sana. Na Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Sasa leo dhambi ya uzinzi na uasherati imeingia mpaka kanisani. Mchungaji ana wake wawili. Mchungaji ana date na waumini anaowaongoza. Kila Jumapili ana date. Kila Jumapili ana date. Kila Jumapili ana date. Na kuna waumini leo wanaona ni fahari, mimi natembea na mchungaji. Na unakuta kila weekend wanatoka out kwenda kufanya uzinzi na uasherati. I say, Mungu ananiagiza nikwambie, utapotelea mwisho. Utapotelea mwisho. Tuna Wakristo leo ni waajabu sana, wanao uwezo wakasimama madhabahuni wakahubiri na kanisa likashangilia. Jumatatu anatenda dhambi. Yaani ametoka kuhubiri Jumapili, Jumatatu anafanya dhambi. Hii ni hatari. Na vitu ambavyo vimelikamata kanisa leo, uzinzi na uasherati leo umeingia kanisani. Kanisa la leo linashindwa kukemea uzinzi na uasherati, linaona aibu kumwambia mtu ni dhambi unachokifanya. Alafu na ushirikina leo umeingia makanisani. Watu wengi leo ni viongozi wa dini, lakini ni wachawi, wachawi tena wakubwa. Ni hatari sana, ni hatari sana. Kwa hiyo Mungu akusaidie wewe Mkristo ambaye unaniangalia ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, usiipende dunia. Hauwezi ukawa Mkristo una wake wawili. Hauwezi ukawa Mkristo unaonekana kwenye madisko na miziki. Hauwezi ukawa Mkristo unadanga. Hauwezi ukawa Mkristo unafanya matendo, mwili wako unautumikisha kwenye dhambi. Hauwezi ukawa Mkristo wewe kila mwanaume anayekuja kwako unatembea naye. Wewe kila mwanamke anayekuja kwako unatembea naye. Hauwezi ukawa Mkristo kwa design hiyo. Hauwezi ukawa Mkristo kazi yako ni kuzaa tu watoto na wanaume za watu, kuzaa watoto na waume za watu. Yaani unazaa, unazaa, una watoto 6 wote baba zao hatuwafahamu. Badilika leo. Mwambie Yesu nakuja kwako kwa upya. Mwambie Yesu naomba unisamehe. Mwambie Yesu ninaomba unirehemu. Na usijidanganye. Ninapofundisha hili somo kuna mtu hapa anajidanganya, haina shida. Mungu hakuna kitu kama hicho. Yaani narudia tena, kama unaishi kwenye ndoa ya mke zaidi ya mmoja, kama unaishi kwenye ndoa ya mke zaidi, na wewe mwanamke ulijitumbukiza kwenye ndoa ya watu, hauko salama. Hata ungeimba kwaya, hata ungeshona sale, hauko salama. Mauti na kusubiri. Kuna siku utakuja kuanguka kwenye shimo baya sana, kwa sababu yule mwanamke mwenzako anaumia, analia machozi, anamlilia Bwana, na wewe una enjoy kwa sababu eti ni bi mdogo. Hakuna bibi mdogo atakaye uona ufalme wa Mungu. Nihakikishie nao kwambia haya, hakuna bi mdogo atakayeingia mbinguni mpaka huyu bi mdogo ameamua kuitafuta ndoa yake. Watu ambao wako salama ni wale ambao walikuwa bado hawajamjua Kristo. Kwa mfano, leo hii mtu anaokoka, hajamjua Kristo, maskini wa Mungu, ameokoka na wake wawili, huyo ni kesi nyingine. Au Muislamu leo hii akaokoka ana wake wawili, hiyo ni kesi nyingine. Lakini mimi nazungumzia wale Wakristo ambao ni Mkristo na unaimba kwaya na unaenda Jumapili kanisa na unaelewa anayenifuatilia huyu ni mume wa mtu, na ukamkubali, ukapangishiwa nyumba na ukakubali kuishi kama mke wa pili, hiyo dhambi itakutafuna mpaka Yesu anarudi, na mbinguni hautaingia, kwa sababu hiyo ni uzinzi na uasherati. Leo kanisa linapotea, nguvu ya Mungu leo ni ndogo, na kuna watu wanaishi maisha nguvu ya Mungu haipo. Sasa wanavyoamka wanalala, siku zinakuja wanaona kama dunia iko salama. Dunia iko salama. Wewe unayenifuatilia, Mungu akusaidie sana na kutangazia Yesu bado anakuhitaji. Mungu bado ana mpango na wewe. Mkimbilie Yesu, mkimbilie Yesu, mkimbilie Yesu, utakuwa salama. Mkimbilie Yesu, utakuwa salama. Toka kwenye hiyo ndoa ulioivamia ya watu. Mwambie Mungu, nipatie mume wa kwangu ambaye nitaanza maisha mapya. Toka kwenye ulevi huo, utakunywa pombe mpaka lini? Toka kwenye uzinzi na uasherati, utaishi maisha ya kudanga mpaka lini? Hata kama ungedanga wanaume wote huwezi kuwamaliza. Hata kama ungedanga wanawake wote huwezi kuwamaliza. Toka kwenye hiyo dhambi ya uzinzi na uasherati. Toka kwenye hiyo hali ya kuipenda dunia. Kuna wanawake kila tamasha la muziki unamkuta yeye ndio yuko pale. Hapana, hiyo ni roho ya kifo, hiyo ni roho ya shetani. Toka kwenye hiyo roho na Mungu akusaidie sana. Rapazuka teliza karamatia. Mungu akupe mwanzo mzuri. Toka kwenye hiyo hali ya kuipenda dunia, achana nayo. Dunia hii ni ya kupita tu. Kuna siku ambayo utalala usingizi, hautaweza tena kufanya chochote kile. Mlango wa wewe kuomba toba utakuwa umefungwa tena. Wakati uliokubarika ni sasa, na Mungu akubariki sana. Naitwa Prophet Jeremiah Emmanuel wa kanisa la AGM Church, na Mungu akubariki katika jina la Yesu, amen. Kuishi bila dhambi inawezekanika. Kuishi maisha matakatifu inawezekanika, na Mungu akusaidie sana. Amen.